Naam, ni Tema Dema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo la dawa inaitwa mnato wa mapenzi. Hii ni dawa ya kumfanya mwanaume akupende sana au mwanamke akupende sana, akung'ang'anie, sawa, na awe na mapenzi mazuri na mapenzi makubwa, asitamani kuwa na wanawake wengine au kuwa na wanaume wengine. Hii ndiyo dawa ya kumfunga mtu ili asitoke nje ya ndoa, nje ya mahusiano, asichiti na asichepuke. Lakini ni dawa ambayo inakwenda kuongeza mapenzi na upendo mkubwa. Hata kama mlikuwa na marumbano, migogoro isiyoisha, unahitaji hilo swala liishe, itumie dawa hii ya mnato wa mapenzi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwanaume wako atakwenda kukupenda sana, mwanamke wako atakwenda kukupenda sana. Hata kama kuna mwanamke amekuingilia kwenye ndoa yako au mahusiano yako, unahitaji waachane, ubaki wewe kama wewe. Pia vile vile hata wewe mwanaume, mke wako amechukuliwa na lijamaa lingine, anatoka nalo, unahitaji waache hiyo tabia. Chukua hii dawa ya mnato wa mapenzi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwanamke tabia hiyo atakwenda kuacha, na huyo mwanaume tabia yake itakwenda kuachika kabisa, na atakwenda kutulia, atakuwa mume bora au mke bora. Pia vile vile amekukimbia mwanaume, amekuterekeza, unahitaji umvute na umrudishe. Ni rahisi sana endapo ukitumia hii mnato wa mapenzi. Ni dawa kali na ni kiboko sana. Katika upande wa matumizi yake, kama unahitaji kumtuliza mwanaume, unaweza ukachanjia kwenye ume wako, lakini kwa mwanamke anapaka kwa bibi kwa manuizi ya kumfanya yule mwanaume atulie na abaki ndani ya nyumba, awe msikivu na mtulivu, hata kama alikuwa ni bahili kiasi gani. I say, hii dawa itakwenda kukusaidia, itakwenda kukuboreshea ndoa yako na mahusiano yako yote yatakwenda kukaa sawa, hutojuta na wala hutoendelea kuumia wala kuteseka tena kwenye mapenzi yako. Mwanaume wako atatulia na mwanamke wako atatulia na maisha yenu yote yatakwenda. Pia vile vile kwenye kumvuta, unaichoma kwa manuizi, atarudi mwanaume wako au.